Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Asante msikilizaji wa Mwendokasi Online TV, asante pia kwa kututembelea kila inapoitwa leo. Kitu ambacho naweza kukufahamisha tu ni kwamba Willy Paul ni moja kati ya wasanii kutoka nchini Kenya ambao wanafanya vizuri kwenye ulimwengu wa mziki. Ingalikuwa ni Mtanzania, ningekwambia anafanya Bongo Flava kwa Kenya. Unaweza ukaniambia ni mziki wa aina gani ambao unafanana na Bongo Flava na wao wanauitaje? Kwa sababu Bongo ni TZI, sio kule. Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea hapa Mwendokasi Online TV, cha kufanya bonyeza sehemu ambayo imeandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kikengele ambacho kitajitokeza. Hapo utakuwa unaungana nami HB Has Billion kila inapoitwa leo kupitia hapa Mwendokasi Online TV. Asante. Willy Paul ni moja kati ya wasanii ambao wanajitahidi sana kufanya collaboration nje ya mipaka ya Kenya. Ukiachana tu ya kuwa ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya collaboration nzuri pia nchini Kenya, lakini amekuwa akiangalia kati ya nchi ambazo zipo pembezoni mwa nchi ya Kenya na zile ambapo zipo masafa ya mbali sana ukitokea nchini Kenya. Kwa Tanzania, Willy Paul ameweza kujitahidi kufanya collaboration na moja kati ya wasanii wazuri na nguli nchini humu ambaye anajulikana kwa jina la Konde Boy. Limekuwa ni jina maarufu kidogo kupitia mitandao ya kijamii hasa hasa kwenye siku hizi za karibuni, na hii imetokana na yeye mwenyewe kuanza kulitumia kwenye miziki mingi ambayo amekuwa akiitumia kama Konde Boy, limetumika kama back vocal pia. Konde Boy limetumika pia kwa social media kuitwa na wasanii wengine. Of course mpaka sasa hivi linaanza kuzoeleka, lakini jina lake official anatumia kama Harmonize, jina ambalo ni jina kabisa la kisanii ambalo anatumia kwenye mitandao ya kijamii pamoja na mziki wake halisi. Hivi karibuni kulikuwa na korabo kubwa kati ya Harmonize pamoja na Willy Paul ambayo kwa baadaye iliweza kuingiwa na matatizo kidogo baada ya Willy Paul kuonekana kuwa ameingia kwenye bifu na Harmonize, na Harmonize pia akawa amereact kwa kiasi chake. Lakini kitu kizuri tu ambacho Bit Hers Video nimeona nikuletee mwana Mwendokasi Online TV ni habari njema kutoka kwake Harmonize pamoja na Willy Paul. Kulikuwa na exclusive interview ambayo imefanyika nchini Kenya hivi juzi, nadhani ni masaa machache tu ambayo yameweza kupita, ambapo Harmonize ameweza kuiambia Kenya nzima ya kuwa yeye na Willy Paul hawana tatizo lolote lile. Na alipokuwa ameenda kwenye kuperform nchini Kenya, moja kati ya vitu ambavyo ameamua kuvifanya, kitu cha kwanza ilikuwa ni kumtext Willy Paul na kumwambia hey guy, tayari naingia hapa nchini kwenu Kenya. Willy Paul akawa amereply na kumwambia kwamba asante sana kuninform na karibu sana nchini Kenya, karibu sana nyumbani kwetu. Willy Paul mwenyewe akawa ameamua kuongea hivyo vitu kwa kile ambacho Harmonize aliweza kukiongea wakati anafanyiwa hiyo exclusive interview. Lakini ambacho natamani nikuambie tu ni kwamba wimbo ambao umefanyika kati ya Harmonize pamoja na Willy Paul ambao ni wa mmoja kati ya hao wasanii, ni kwamba Harmonize ameweza kuachia ama huu wimbo uliweza kuachiwa muda wa wiki 3 zilizopita, na katika hizo wiki 3 zilizopita ulikuwa tayari una waangaliaji wengi sana YouTube ambao mara nyingi tunawaitaga views. Ulikuwa na zaidi ya 761,704 ambao tayari walikuwa wameshapitia kwenye akaunti hiyo ambayo huo wimbo ulikuwa umepostiwa. Sikuweza kuangalia text ambazo ziliweza kuandikwa juu ya huo wimbo, lakini ambacho niliweza kuangalia pia kingine ni kwamba huu wimbo una wiki 3 zilizopita, kwa sababu uliweza kuachiliwa mnamo tarehe 7 ya mwezi wa 4 mwaka 2018, no, tarehe 7 ya mwezi wa 3 2018. Na moja kati ya vitu ambavyo Harmonize alipoulizwa ni kwa nini uliweza kuingia kwenye bifu kati yako wewe na Willy Paul, ni kitu gani ambacho kiliingia, kwa sababu tuliona mmefanya nyimbo nzuri na baadaye mkaja mkashuti video nzuri, lakini mkawa mmeingia kwenye ugomvi wa namna hiyo. Willy Paul hakuwepo, kwa hiyo hakuweza kujibu chochote, ila Harmonize aliweza kuongea kitu ambacho naweza nikakwambia kuwa huenda inawezekana ikawa ni kikwazo kikubwa cha mafanikio ya wasanii walio wengi, kwa sababu alisema kwamba yeye na Willy Paul hawakuwa na tatizo lolote lile na hawakuingia katika ugomvi wa aina yoyote ile, isipokuwa tu management na Harmonize ndo ambao hawakuelewana. Yani ukorofi na ugomvi wa hicho kisa ambacho kilitokea kati ya Harmonize na Willy Paul kilikuwa kimetoka kwenye management ya Willy Paul, na hicho ndicho ambacho kilikuwa ni chanzo cha tetesi za ugomvi kati ya hao wasanii ambao ni wawili. Then Bit House Billion ikabidi nijiulize kitu kimoja, na moja kati ya swali pia ambalo liliweza kunifikia hapa ikabidi niliwakilishe kama lilivyo, ni kwamba watu walikuwa wanauliza, je, Willy Paul anatafuta kiki kwa kutengeneza ugomvi kati ya Harmonize na yeye, Ama management inatengeneza kiki kwa kutafuta umaarufu zaidi kupitia Harmonize? Unaweza ukasema nasi kupitia hapa kwa social media, utuambie nini ambacho mara nyingi watu huwa wanakitafuta pale ambapo ugomvi unajitokeza kati yao. Ni mambo ya kawaida ama huwaga ni kiki ambazo huwa zinaundwa kwa ajili ya kuboost mziki pia? Asante, endelea kukaa nasi Mwendokasi Online TV kwa kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe kama ni mara yako ya kwanza kututembelea, na kama ulishatutembelea hujabonyeza alama ya kikengele, kibonyeze pia, utakuwa unaungana nami HB Has Billion kila inapoitwa leo. Asante.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.